Sasa Said Chino na yeye anatapatapa kwa sababu nishampiga, alafu vile bado anataka. Hata mechi yenyewe sasa hivi bondia raundi ya mwisho kajidondosha, hajapigwa ngumi. Bondia kaenda chini. Kwa sababu bondia yeye ni bondia kumpiga hata raundi ya kwanza, lakini yote kaenda mpaka raundi ya tatu. Sijui kaenda kufanya nini huko. Hiyo ni kabisa kwamba kiwango chake kwanza sio kizuri. Said Chino kiwango chake kwamba yani bado nijua bado akashaji kwa vitu kujirekebisha bado na mimi kidogo vitu kujitengeneza, lakini bado. Kwa hiyo ninachoambia kwamba kwanza kabisa ana losi nyingi ziko juu pale. Nishaambia kwanza nishapa mtihani sasa Nasibu Ramadhani au Juma Choki au Saidi Bwanga. Akiwapiga hao arudi kwangu mimi.
Okay, kuna tetesi zinasema kuwa kuna fight Oktoba na Mchina. Je, ni kweli mashabiki zako wakae kusubiria Mchina?
Na nani? Na nani? Ya. Na mechi tarehe 18 mwezi wa 10 tarehe 28. Ya. Itakuwa
Je, maandalizi yako yakoje kwa sasa na fight hiyo?
yani kama siku zote nahisi kama yamezidi kwa sababu niko fiti, niko vizuri mpaka dakika hii. Na mimi kwangu mimi kila mechi nakuwa finali, hakuna mechi ya kudharau hivi na hapana. Na hapa kesho kutwa naondoka kambi, nitarudi karibia fight.
Okay. Je, unawaga una tabia ya kumwangaliaga mpinzani wako namna anavyocheza au kwako inakuwaga surprise unakutana ndani ya ring?
Mimi simwangaliaji, mimi naangalia ni Masa namwangalia kwa sababu mimi siwezi kumwangalia kwa sababu ule muda wa kumwangalia mimi nakuwa niko mazoezini. Kwa hiyo kwa sababu kumwangalia sana nani mpinzani wangu kwa sababu nitakuwa najitia hofu kwanza. Kwa sababu ninachofanya ni mazoezi nafanya. Kazi ya kuangalia mpinzani wangu ni wakina master wangu. Yeah.
Sawa sawa. Kuna situation pia imejitokeza leo, pambano kubwa liko la Hassan Mwakinyo, lakini ilikuwa na Said Chino. Situation hiyo unaizungumzaje ukiwa kama bondia?
Hiyo siwezi kuzungumzia nje kwa sababu sijui na promoter amekwazana nini. Na yeye hiyo ndio ipo nje ya nini, yani ya maongezi. Kwa hiyo yani wenyewe labda yeye wenyewe ndio anajua kwamba kimetokea nini, kimekuwa nini mpaka akagari kucheza. Kwa hiyo hiyo mimi yani mpaka kama ni kubumbuazi si chochote.
Sawa sawa, lakini kuna funzo lolote kama mbondia mmepata kutokana na misimamo ambayo anaonyesha bondia Hassan Mwakinyo?
Siwezi kusema funzo, sijui tatizo ni nini, kwa sababu nikisema funzo kwa sababu labda najua kitu kilifanyika. Kwa sababu nikisema funzo siwezi kujifunza chochote kwa sababu sijui chochote kilichofanyika hapo kwamba wamezingua nini mpaka ime nini. Kwa hiyo kifupi kama Hassan Mwakinyo yani sijajua. Kwa hiyo kitu kilichofanyika hapo kwamba yeye kataa kucheza fight. Ila yani kifupi kwamba kidogo kwake itakuwa kidogo imemharibia kidogo, lakini sijui mwenyewe anaichukulia vipi kwa sababu hajacheza muda mrefu na mashabiki wakataka kumuona Hassan Mwakinyo sasa hivi anakuja vipi na yeye kajaribu kucheza. Lakini ndani kwa yote, kwa yote sijajua ni nini. Kila kitu anajua yeye mwenyewe kwamba kwa nini hajacheza na hivyo.
Unamwelezea Mwakinyo kama ni bondia wa aina gani?
Bondia ni Mwakinyo ni bondia kama bondia wengine. Yaani bondia kama bondia wengine kwa sababu ana mikono miwili, kila kitu, yani kila kitu kiko hakina tofauti. Sio kama jamaa mikono mitatu ningemuelezea vingine, lakini bondia kama bondia wengine.
Na ungependa kutoa ushauri kwake pengine?
Siwezi kumpa ushauri wote kwa sababu mimi sina ujirani nao kivile, wana ujirani nao ba waliomzunguka, kwa sababu mimi nataka sema nitoe ushauri itakuwa ni kazi bure. Sijui maisha yake yanaisha vipi na sijui kile kitu kinachoendelea, kwa hiyo kwa hilo hapana.